Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni siku njema, siku ya Jumapili. Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary ametukirimia kuja mbele zake mtumishi wa Mungu, baba yetu, kiongozi wetu Ismail Mwadzombo Rimba. Na kabla ya hayo mahubiri ambayo ameandaliwa katika kinywa cha mtumishi wake, tunayo matangazo matatu ya ndoa. La kwanza likiwa mara ya pili na mawili yakiwa mara ya tatu na ya mwisho, nayo yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Henry Hayadi Garama na dada Ishara Wairimu Mbora. Ndugu anaishi Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni mtumishi wa Mungu mwenda zake Reverend Evangelist Joseph Garama Katana, na mama yake ni Mama Grace Muhaluluhu Ingosi wa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Alizaliwa huko Kapsabet katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni mzee Joseph Mbora Ng'ang'a na mama yake ni Muthoni Mbora wa Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani, makao makuu. Kadi yao ya mwaliko inasalia kusoma kwamba together with their families Ishara and Henry request the pleasure of your company at the celebration of their wedding at Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, April 9th, 2022, reception Breeze Point Resort, Mariakani, pre-wedding Eldoret, April 1st, 2022. Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Katana Mramba na dada Janet Heri Moses. Ndugu anaishi Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Rogers Katana Jola na mama yake ni Sidi Mbitha Mole wa Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Moses Charo Jaliwa na mama yake ni Ali Sidi Charo wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kakuyuni. Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Nyamawi Nguta na dada Esther Chonje Chaka. Ndugu anaishi Chumvini Taveta katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Nyacha Taru katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Alex Nguta Kauli na mama yake ni marehemu Agnes Mwaka Nguta wa Taru katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Station Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Majengo Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Johnson Chakatsenga na mama yake ni Elizabeth Chizilewa wa Majengo Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Marungu. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kuzuia kusababisha kuunganishwa kwa mojawapo ya ndoa hizi tatu ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hao wakapate kusaidiwa, wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha hayo mapya ambayo wanaendea. Amen.
Lakini mwingine akisikia mwenzake amepata mema,
But when some hears his colleague has got good things, he is sorrowful in his heart.
anahuzunika kule moyoni. Pepo anamwambia wewe utakufa bila kuyaona hayo.
The devil tells him, you will die without seeing all these good things.
Wewe una laana kubwa.
You have a very great curse with you.
Hata Kuolewa ni agano la Mungu.
No. Being married is a covenant of God.
Hao mataifa wanaolewa kwani wanalana gani?
The Gentiles marry each other. Which card do they have?
Kwani hawana dhambi?
Don't they have sin with them?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe ufurahi, uamini hilo ni agano la Mungu, na aliyewatimizia hao mimi nami atanitimizia.
It's you to rejoice and believe that's a covenant of God. And whoever fulfilled to them, he'll also fulfill to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikafurahi, nikafurahi, nikafurahi.
That's why he rejoiced and rejoiced and rejoiced.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka juzi
The other year,
2020,
2020,
wakati wa corona, Mungu akajua huyu Rimba huyu nguvu nyingi hana hii,
at a time of the pandemic, God knew Rimba has no strength.
na wanangu ni vijana watupu wanne.
And my boys are still young, only 4 of them.
Haya, nini tafute mahunda ya kuoza.
Okay? I need to look for the money to solemnize them.
Haleluya.
Hallelujah.
Miracle hailazimishi mtu uwe na sherehe kubwa nini.
Miracle doesn't force one to have a very big party.
Hata ukasema mimi nifungeni ndoa humu, nikitoka pale nje pale, haya nitoe vazi langu na msichana wangu,
Even if you say, we matrimonize you here, when you go outside there, okay, I change the clothes,
munitie kwa matatu, mimi niende kwetu.
I put me in a PS vehicle, I go to a place.
Huko mamangu ameweka kuku moja
My mother has brought one chicken from there and 1 kg of rice for one guest.
na kilo moja ya mchele ya mgeni mmoja huyo. Tutakufunga ndoa hivyo hivyo,
We'll solemnize you the same way, because the most important thing is the wedding to be honored.
maana kitu muhimu ni ndoa iheshimiwe. Kule kula ni kwetu sisi, maana nguvu iko.
Eating is for us because the capacity is there.
Lakini vijana msiogope kuoa.
But youth, don't fear to marry.
Amen.
Amen.
Ile sherehe utaruka na ndege, uende na magari mangapi, si sheria.
The party and flying over, you go with how many? That's not the law of the church.
Si sheria.
That's not the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima ni ile kuozwa kwa mchana,
Honor is being solemn during daytime.
lakini mkapatana na msichana wako, yeye naye asema mimi sina makubwa, haja yangu mimi ni niolewe.
But should you agree with your girl and concur with you, my desire is for me to be married.
Wasichana ndio wanasema mimi nataka iwe kama ya fulani, na mimi kwanza vazi langu sitaki la kukodisha,
Now the girl say, I want mine to be like so and so. I want to buy my own gown.
kitu cha siku moja,
Something you wear for only one day.
sitaki la kukodisha.
I don't want to hire from anyone.
Haya, nataka langu lenyewe.
I want my own.
Lakini ukipata yule hana matarajio hayo,
But should you find one with less thoughts
na una kuku moja, iko moja ilifungwa ya ndugu mmoja hapa VOK hapa,
and you have one hand with you, one was solemnized in VOK.
ndugu mmoja anaitwa Kialo hapa, sherehe ya kilo 3 za mchele.
One brother called Kialo. Only 3 kgs of rice.
Haya, kama huo mchele wenyewe ni kilo 3,
Now, if the rice is 3 kgs,
si basi hiyo mboga pengine ni kilo 2 za nyama au hata moja.
now the meat may be 1 kg or 2 kgs.
Na harusi ikapita, msichana naye hakuwa na makubwa, wazazi nao hawakuwa na makubwa.
And it was solemnized very well. And the girl never had great things in her mind. The parents who never expected much.
Harusi ya kilo 3 za mchele, lakini wamepatana wakawa na amani.
The wedding for only 3 kgs of rice. But they've agreed and had peace.
Leo wafuate hayo maendeleo walionayo
Today, follow them, the progress they have.
wale wanaowafahamu hao wana.
For those who know them.
Amen.
Amen.
Walipatana kilo 3 za mchele.
They agreed 3 kgs of rice.
Yuko hapa VOK hapa.
He's just here in VOK.
Haya, wafuateni.
Now follow them.
Wana maendeleo makubwa.
They are so much prosperous.
Watu wafupi wafupi wawili wako hapo.
Very short of 2 of them.
Kilo 3 za mchele na pengine mboga ilikuwa njogoo moja.
3 kgs of rice. Maybe the radish was only 1 cock.
Wakaamini Mungu.
They believed in God.
Wana familia kubwa leo na maendeleo makubwa.
They have a very great family today and a lot of progress with them.
Wanapenda Mungu wao mwanzilishi na kumtumikia.
They love God of the founder and serving him.
Mungu amewainua vikubwa.
God has exalted them highly.
Wana mafanikio na baraka nyingi.
They have all kind of blessings and success.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walijishusha, Mungu yeye akawainua.
Because they brought themselves down, God exalted them.
Lakini wewe wajipandisha tayari wewe mwenyewe.
But exalting yourself, I don't want this type of shoes.
Mimi sitaki viatu hivi, na mimi sitaki hivi.
I don't want this way and this way.
Na pengine huyo mchumba hata uwezo huo hana.
And maybe the fiancé doesn't have the capacity.
Unamtia kwa madeni.
You are forcing him to date.
Haya, mkianza maisha hata kile kidogo mmepewa, angaa mkaanzie maisha kinaisha kulipa madeni.
Now, once you start the life, the little you've been gifted with, at least to start with the life with, you pay the debt.
Mwache Mungu akupandishe yeye mwenyewe.
Give space to God to exalt you.
Muwe watu wa kukubali manyonge.
You should be people who humble yourself.
Maana mwanzilishi baba yetu wa imani alikubali manyonge.
Because the founder, father of faith, accept and conquer with the weaknesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikaamini hivyo.
I believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Korona ikanifunika.
The pandemic covered me.
Si kwamba tunafurahi na korona iendelee.
Not that we are pleased with the pandemic.
Tukawa na harusi za muujiza.
We had very wonderful and miraculous weddings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Za watu wachache wachache.
Very few gathering.
Vijana nao hawakuwa na makubwa.
The boys too never had great things in their mind.
Hawakusema mpaka korona ifunguke.
They never said it's until the pandemic is set free.
Kila mmoja alitamani afunge harusi ndani ya korona hii.
Everyone decided to be solemn during the pandemic period.
Wakati hakutakikani watu wengi kukusanyika.
At a time, not many are supposed to gather together.
Watatu wakafunga harusi.
Three of them were solemnized.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi amenitimizia imani niliyokuwa nayo kuona wajukuu.
I thank God of the founder. He has fulfilled the faith I had, seeing my grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Mara mmoja alizaliwa jana.
Amen. Because in fact, one was born yesterday.
Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu mkuu kabisa.
God of the founder of mother is a mighty God.
Mashetani waliniambia wewe
The devils are telling me you
utakufa 2002.
will die 2002.
Lakini Mungu wa mwanzilishi akanijalia imani, amani kwamba Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana.
But God of the founder enabled me to have faith. Peace that God never called me to die from this of a curse.
Ataniponya, ataniokoa, atanivusha, nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
He'll heal me. He will save me. He will make me go through. I'll have a house with rooms.
Anasema mke wangu atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
He says my wife will be like a vine that's fruitful in your house.
Haya, tukaanza kuzaa vijana watupu mpaka 6.
We started giving birth to boys, till 6 of them.
Na katika kuzaa vijana hao 6, mimi kila mwana aliyezaliwa nilikuwa sina sishtuki
And again, in that process, every child born, I never got shocked that maybe she's conceiving.
ati yuko amebeba mimba. Sasa nitamani yule, natamani awe msichana huyu.
So I decided this one to be a girl. No.
Mimi nasema mwana ni mwana.
I say a child is just a child.
Mwana ni mwana.
A child is a child.
Wawili wakapita.
Two passed on.
Haya, baada ya mimba 6 hizo vijana watupu wawili wakapita, wakabaki wanne.
Now, after all these 6 pregnancies, only boys, 2 passed on, only 4 remained.
Tena mwisho tena huko mbele baada ya 6 tukapata wasichana wawili, nao wakapita hivyo hivyo.
And again, later on, we got 2 girls. They also passed on the same way.
Leo wote waliozaliwa, maana vijana wote watatu wamepata wajukuu, wamenipa wajukuu.
Today, those who are born, because the 3 boys have got their home, their children.
Na wote ni wasichana.
And all of them are girls.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote ni wasichana watatu.
All of them born are girls.
Haya. Amen.
Amen.
Haleluya. Mungu anajua kufariji jamani.
Hallelujah. God knows how to comfort you, dear.
Nimepata vijana 6, lakini wote nafurahi ni wana, mwana ni mwana.
I've got boys, 6 boys, but I rejoice. A child is a child.
Hakuna hata mmoja alizaliwa basi nikashituka.
There's no day one was born there I got shocked.
Mwana ni mwana.
A child is a child.
Nikimwangalia mama naye hashituki.
When I look at the mother too, she knows shocked too.
Haya, wale wa mwisho wa kike
Now the last 2 girls, they passed on.
akawapita. Tena aliyefuata wa kike akapita.
And then the one who came later as a girl passed on.
Hadi ndio tunyauke kwa Mungu wa mwanzilishi.
So we with and God of the founder.
Ndio tunaimba imongovongo, ndio tukafurahi zaidi basi.
That's when we sing, there's power, there's power, there's power, there's power.
Bongo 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 ya ajabu.
There's power, there's power, there's power.
Tukajifurahisha kwa Bwana.
We delighted ourselves in the Lord and delighted ourselves in the Lord.
Tukajifurahisha kwa Bwana. Mungu alitupa, amechukua.
God gave us. He has taken.
Leo wasichana wameregeshwa.
Today, the girls are born in the home.
Haleluya.
Hallelujah.
Utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo